Okay, kwenye video yetu ya pili tutaelezea umuhimu wa typography kwenye design. Importance of typography in design. Typography ina umuhimu gani? Si ndio? Yaani wewe ukijifunza typography kwenye design inakusaidia nini? Si ndio? Kwa hiyo lazima kwanza kitu ukijue umuhimu wake, alafu ndo uende ukakisome. Ina maana hata wakati unakisoma utakuwa unaangalia, kumbe mimi sasa hivi nikijifunza typography kuna baadhi ya vitu hivi na hivi na hivi kama designer natakiwa nifanyaje, nivijue, kwa sababu kuna language ambazo kila industry ina language zake, si ndio? Kwa sababu kwenye design mtu anaweza kukwambia adjust kerning, kwa sababu ukusoma typography kerning huwezi kuielewa. Adjust leading, sawa, au ongeza leading au tracking kwenye hizo text zako, kwa sababu kusoma typography inakuwa ni ngumu kuvielewa. Kwa hiyo ukishasoma typography inakuwa ni rahisi wewe kufanyaje, kuvielewa. Kwa hiyo importance of typography in design. Typography is a crucial element in graphic design because it impacts how information is perceived. Yaani typography ni element ya muhimu sana kwenye design. Kwa sababu gani? Kwa sababu inakuletea picha ya namna gani zile taarifa zinavyotakiwa zifikishwe. Mfano, nimedesign poster ambayo inahusu fashion brand, si ndio? Taarifa gani mimi nataka niitume au emotion gani nataka niitume kwa wale target audience wangu, si ndio? Kwa namna ambavyo nitatumia zile fonti zangu, mfano kwenye tuseme labda hiyo nini fashion brand, nikatumia huko ma vintage font yale, kuna mbele huko tutayaona yakoje yakoje, mafonti fulani hivi ya kizamani zamani sana. Sawa, kwenye fashion brand kidogo itakuwa ina changamoto, si ndio? Kwa sababu wewe zile information zako namna ambavyo umezifikisha kwa wale audience wako au watu wako ambao umewatarget waisome ile design yako inakuwa kidogo, lakini nikitumia inakuwa kidogo haijaenda, yaani haiko sawa. Lakini nikitumia fonti kama serif font kwenye design kama fashion brand, kuna namna fulani, kuna ile feeling fulani ambayo hata wewe unaosoma ile design kweli unaona hii iko vizuri sana. Sawa, kuna ile yani emotion fulani hivi unawafikishia wale target audience wako. Kitu kingine nakwambia we hapa nahisi ni makosa ya uandishi, lakini ilikuwa ni a well executed typography enhances readability, sets the tone and can evoke specific emotional reaction from the audience, si ndio? Kwa hiyo typography ikiwa au zile text zako ukiwa umezi justify vizuri, umezi align vizuri, si ndio? Kwanza ina enhance readability, yani usomaji wake sawa, usomaji wake unakuwa ni nini? Ni mrahisi. Lakini text ukiwa umezibana bana, nitawaonyesha hapo mbele, text ukiwa umezibana bana inakuwa ni ngumu, yani usomaji wake unakuwa ni changamoto, sawa. Kingine emotion, nimeambiwa kwamba fashion brand wewe umetumia vintage font, kuna emotion ambayo utakuwa unaifikisha kwa wale watu ambao umewadesignia au ile target audience ambayo umekusudia, tofauti na yule ambaye atatumia serif font, sawa, yani zile font ambazo zipo tunasema wenye classic sijui nini, sawa. Kwa hiyo emotion zinakuwa mbili, ziko emotion zinakuwa mbili tofauti, sawa. Anakwambia poor typography on the other hand can make content difficult to read and undermine the message. Kwa hiyo typography yako ukiwa hujaiweka vizuri au text zako hujazialign vizuri, si ndio? Itafanya wale watu ambao wanaisoma hiyo design yako kwanza ni ngumu kusoma, si ndio? Labda tu wewe mwenyewe ukaze kichwa chako uyasome yale maneno, lakini utakuwa unawasumbua wale audience wako wasome ile design yako, si ndio? Kitu kingine kwamba and undermine the message. Kama ulitaka ufikishe ujumbe fulani alafu typography zako zipo yani haujazialign vizuri, ule ujumbe ambao ulitaka ufikishe unakuwa yani unakuwa kuna tunasema kwamba kunakuwa kuna poor, tunasema message delivery, yani kwamba ule ujumbe wako ambao wewe ulitaka ufikishe utakuwa umeufikisha katika namna ambayo haiko vizuri. Sasa hapa mimi nitaonyesha tu mfano mdogo namna gani ambavyo Hapa haya maneno kinachozungumziwa ni kwamba ule umuhimu wa nini wa typography. Mfano nikachukua text zangu nikazi hapa hivi nikaziandika tu hivi vizuri, si ndio? Niziache hivi hivi zilivyo, halafu nifanye hivi. Ngoja hapa nionyeshe kitu kimoja. Nifanye hivi hapa, nifanye hivi hivi hivi, sawa. Ngoja hapa nishushe kidogo, msimkasema nimezidisha, sawa. Yani nimeandika hivyo, sawa. Alafu akatokea mtu mwingine ambaye yeye alifanya hivi text zake pap, si zimekaa hivi. Yeye alichokifanya akaachanisha hivi nafasi, sawa, akaachanisha nafasi kama hivi. Je, hapa ni kwa yani kwa haraka haraka hapa, yupi ambaye atakuwa amezialign text zake vizuri, ambaye hata mtu akiangalia hivi inakuwa ni rahisi kufanyaje kusoma. Huyu wa pili hapa ndo atakuwa yeye ametumia typography kama inavyotakiwa, kwa sababu ukiangalia hata distance ya kutoka hizi kwenye hizi herufi hizi hapa, hii tunaita nini? Distance hapa na hapa, sawa. Hizi distance hapa tunaita leading, yani itakuwa zimeachana vizuri. Unaona hapa hii L na hii V hapa zinakuwa zimeachana vizuri, tofauti na huyu, hata maneno unakuwa ni ngumu kuyafanyaje, kuyasoma. Unaona hapa hii Q na M zimeingiliana, ni kunakuwa kuna changamoto. Ndio maana hii sentence anayosemaje, poor typography on the other hand can make content difficult to read and undermine the message. Kwa hiyo typography ikiwa haijakaa vizuri inamsababisha yule mtu ambaye anaisoma ile design yako au kitu ulichokifanya inakuwa ni ngumu kufanyaje kukisoma. Kama ulitaka ufikishe ujumbe fulani inakuwa ni ngumu kufanyaje kuufikisha, kwa sababu hii typography haijakaa vizuri. Huu ndo utakuwa mwisho wa video yetu hii ya pili. Usikose video ya tatu inayofuatia. Pia vile vile usisahau kusubscribe channel yangu. Kama utakuwa una swali, una maoni, una ushauri, una comment, una nini, unaweza ukaniandikia hapo chini. Tutaonana katika video ya tatu. Peace.